Habari za wakati huu mtazamaji wa Njaro TV. Yafuatayo ni mahojiano tuliyofanya na Frances Baraza kuelekea mchezo wa NBC Premier League kati ya Dodoma Jiji FC na KMC kutokea jijini Dar es Salaam. Sasa twende tumsikilize ana yapi ya kusema kuhusiana na mchezo huu ambao utachezwa kesho katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma. Lakini pia kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba amekuwa na matokeo mabaya kutokana na michezo ambayo tayari amekwisha kucheza katika dimba hili la Jamhuri akiwa mwenyeji au akiwa mgeni katika mechi mbalimbali. Twende tumsikilize.
Kwanza nikakaribisha wenzangu wa KMC. Pili nitajaribu kuwa mwepesi na mfupi. Preparation so far so good. Jaribu kuangalia timu tumeprepare nafikiri takriban siku kama 10 hivi. Jaribu kuangalia mechi ya Simba ilikuwa tuicheze ikatolewa. So vijana nimejaribu kuweka katika hali salama. Mwanzo ilikuwa nafikiri na wakati mzuri wa kuweza kuwapata wachezaji ambao walikuwa majeruhi, wachezaji kama wawili watatu. But all in all naweza sema kuwa ni tuko ready. Preparation tumemaliza asubuhi saizi. Leo asubuhi ilikuwa ni kuenda kubrush some few things, na nafikiri boys also wako ready katika mchezo wa kesho.
Halikadhalika tulipata nafasi ya kuzungumza na mchezaji mwakilishi wa timu ya Dodoma Jiji FC kumsikiliza na yeye ana yapi ya kusema kuhusiana na mchezo ambao wanakwenda kucheza kesho katika dimba hili la Jamhuri jijini Dodoma, Tanzania.
Nashukuru Mungu na we thank God for our opponent, for their journey. Thank God they have been here safely. To us, maybe I can say on behalf of my mates, we have prepared well, like coach have said. We were supposed to target our game against Simba, but it have happened. The match have been pushed forward. So our mindset, everything is on the game of KMC, and we are ready. Everyone is ready, though most of the players, we've got enough from the coach. So we will push on that, and tomorrow we will do our best to give our fans what they are expecting. So thank you.
Baada ya kuwa tumemaliza kuhojiana na mchezaji mwakilishi pamoja na kocha Frances Baraza, tukapata muda wa kuwa na maswali kadhaa kutoka kwa wanahabari kumuuliza Frances Baraza kuelekea mchezo wa kesho, lakini pia kumuuliza michezo ambayo tayari imekwisha kuchezwa. Je, ana yapi ya kusema kuhusiana na mechi hii ya kesho?
Coach, naitwa James Bunua, natoka Clouds Media. Samahani, swali langu ni moja tu.
Yes.
Tunaona mlikuwa mmejiandaa kuelekea mchezo dhidi ya Simba na ghafla mchezo ukawa umeahirishwa. Hii imeathiri kwa kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza ningesema sidhani kama itaweza kuwa imeathiri vijana wangu, maanake mechi ya Simba ilikuwa nyumbani, mechi inayokuja ya KMC nyumbani, so plan nafikiri ni ile ile moja tu. Unaona kama Simba ilikuwa nyongwe, huyu pia anakuja nafikiri kisu kile kile tu, so sina uoga wote, maana kuangalia plan ni ile ile moja. Angalia KMC na Simba wote wako juu. KMC nafikiri ni wakati wa wasamu wao, najaribu kuangalia katika ligi jadwali wako vizuri, so utajaribu maanake maangalia mechi zao zote wanavyocheza, style of play, mwalimu wao ushamwangalia the way anapenda kucheza. So mimi approach yangu itakuwa tofauti nafikiri na ile ya Simba. Ukiangalia Simba kidogo kuna ile maturity ndani, but ukiangalia wenzangu wana terms, ukijaribu kuangalia sana vijana washika mpira, they enjoy playing football. So utajaribu kuweza kudhibiti na kuweza kuwapunish katika maybe area ambayo utakuwa na uchukua ule mpira kwao. So ni timu nzuri, timu ambayo inajaribu kucheza ikija. So siwezi kusema kuwa kuna inaathiri maybe plan yangu. Plan iko vile vile, na nashukuru kuwa vijana naona wamecope na mazoezi, na nafikiri pia itakuwa mbaya kwa upande wangu.
Naitwa Ndaisenga Rogers, natokea MSN Tanzania. Swali langu mimi nienda kwa Mziga. Mziga, last game you was get 1 point and we see your fans, they need 3 points because it's a long time no 3 point. What is the promise for us and for fans of Dodoma Jiji about the game of tomorrow?
I I think you have hit a good point, and for us, the players, or as a team, it has been our goal to give the team a win or a 3 point in every home game. So whatever happened the last game, it has been a very big problem on us, and we have worked always on that. So me, I think our game against KMC here every time is like a war, and we have never lost against them. Since I've been here or even the past games, we have never lost against them here at home. So we are going to give them, as a promise, we are going to give them 3 points.
Always plan. Na mimi huhimiza sana vijana, maanake ingekuwa na wasiwasi maybe timu yangu ilikuwa itengeze chances, lakini kila mchezo tunaocheza tuna create chances. So yangu ni kuhimiza tu vijana na nafikiri ukijaribu kuangalia katika wiki nzima nimejaribu sana kuwork na vijana wa juu, naona sisahau wa nyuma, najaribu kuwork na vijana wa juu, maanake imekuwa wana create chances na hatuzitumii. So ni ile composure tu ya vijana, alafu na pia kujaribu kuwork ina third quarter ya opponent. So kile mimi na believe ni inshallah maybe kesho itakuwa siku maybe imefunguka, vijana wataweza maybe kuanza kufunga, lakini yote na yote nasema kuwa timu iko vizuri, vijana wamefanya mazoezi vizuri hapo mbele, na mimi najua chance yote ikipatikana kesho inshallah utaona mambo yatabadilika.